Ni kweli sio vizuri kutangaza mafanikio ulionao, lakini kuwaonyesha watu vitu ambavyo unamiliki inaweza kukusaidia kupunguza wale maadui uchwara. Nasema maadui uchwara kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuchukulia poa ikiwa hawawezi kufikia hata robo ya juhudi ulizonazo kwenye maisha. Sasa hilo nalo unatakiwa kulijua. Kama kuna namna unatakiwa kufanya, basi waone. Wakishaona basi wale wajinga wajinga utawapunguza na kuhakikisha kwamba basi kama kuna watu utatakiwa kushindana nao, basi wawe watu wa hadhi yako. Hapa nimekuletea majengo mawili ya maana sana, lakini yanalindwa na jengo moja. Kwa hiyo ujumla yatakuwa majengo matatu, jengo moja kubwa na jengo moja dogo na jengo moja dogo sana. Jengo kubwa lina chumba self, sebule na jiko mara nne. Hii ni apartment sawa za kupangisha, au wewe mwenyewe unaweza kuifanya kuwa BNB ukazihakikisha kwamba kila kitu kinakuwa ndani, basi biashara inakuwa nzuri. Na ukiangalia unit ziko nne, kila unit ni chumba self, sebule na jiko, chumba self na sebule na jiko. Kwa ujumla idadi ya tofali zinazohitajika hapo ni tofali 4,000 kamili kwenye upande wa boma, lakini kama watatumia tofali za kuchoma hapo zitahitajika tofali 13,000 hapo. Na ukiingia kwenye upande wa bati, bati ni 120 za futi 10 ndizo ambazo zitakazotumika hapo, na mbao zake za kenchi ni mbao 250 ndizo ambazo zitakazohitajika kwenye hilo jengo. Sawa, nafikiri hapo kwenye upande wa details za msingi nimeweza kulimaliza. Ukija kwenye jengo dogo la upande wa kulia, hili jengo linatumia tofali 1,000. Tofali ni 1,000, bati zake ni 15 za futi 10 na mbao za kenchi hapo ni mbao 70. Lakini kitu ambacho ninachotaka nikwambie ni kwamba hilo jengo limeweza kuwa attached sawa kwenye fence, kwa maana ukuta wake mmoja umeweza kuhusishwa pia kwenye ukuta wa fence. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ni kuhakikisha kwamba tunapata nafasi kubwa sana upande wa ndani, na ndio maana ninakwambia kama kuna ramani unahitaji tukuandalie au unataka ramani iandaliwe kwa ajili ya kiwanja chako, basi hakikisha umetutafuta sisi, kwa sababu kila kitu sisi tunaamini kinawezekana, haijalishi eneo lako linakuwa liko kwa namna ipi. Sawa, kwa sababu hata aliyeandaliwa ramani hii hapa aliona kama haiwezekani katika kiwanja chake kufanyiwa hivi ambavyo unaweza kutazama hapa, lakini imewezekana. Na kitu ambacho sisi tunakizingatia ni kuhakikisha kwamba tunafanya maajabu kwa kila mahitaji ambayo yanakuja mbele yetu. Sawa, kwa hiyo unaweza kuona hapo, huu ndio muonekano wa haya majengo kwa ujumla. Sawa, huku ndo nyuma kwa upande wa jengo kubwa. Hili jengo ni hidden roof, sio contemporary, kwa maana kwamba jengo hili linamwaga maji upande mmoja. Hii huwa inapunguza riski ya jengo kuvuja. Kwa hiyo kama ikipunguza riski ya jengo kuvuja, na maana kinachofanyika hapo ni kukupa faida tu. Na ukiweza kuangalia upande huu wa pili, ndiko ambako nimeweza kukwambia kwamba ukuta mmoja unaweza kutumika kama ukuta wa fence, lakini pia kama ukuta wa jengo, kwanza jengo dogo mpaka jengo ambalo limekuja eneo la mbele la kiwanja. Hili jengo lina choo cha public, lakini pia lina store na mnara wa tenki la maji. Kwenye hili jengo sasa, tofali zake ambazo zinatumika hapo ni tofali 400 tu kwa hicho kijengo kizima, nacho pia kimeweza kuchukua pia ukuta wa fence. Unaweza kuona na magari ambavyo ramani imeweza kudesigniwa ni simple, lakini inaweza kukupatia faida na inapendeza. Utakapoijenga kokote kule, lazima watu waje kujifunza kupitia wewe. Sawa, humu ndani eneo ni dogo sana, humu ndani eneo ni dogo sana, lakini pia kila kitu kimeweza kuonekana kwa uzuri zaidi. Ukubwa wa kiwanja hichi ni mita 20 kwa upana na urefu mita 26. Yaani kiwanja kina upana wa mita 20 na urefu wake ni mita 26. Kwa hiyo unaweza kuona na magari ya kiwanja sio kikubwa sana, lakini vitu vilivyokaa humo ndani of course ni vya kushangaza, na kila kitu huwa tunaandaa kwa vipimo. Kwa hiyo usije kuona vitu viko ndani hapo ukaweza kufikiria kwamba kwa uhalisia haiwezekani. Hapana, kila kitu kimeandaliwa kwa vipimo. Kwa hiyo kabla ya kuandaa ramani, kwanza kimeweza kuchorwa kiwanja, tumechora kiwanja, na baada ya hapo kikafuata ni maelekezo ya ndani kuweza kupangilia vitu katika namna ambayo itakuwa ni nzuri, lakini itakaoleta faida sana. Shimo la choo, vitu vingine vyote vimeweza kupatiwa eneo lake. Kwa hiyo kila kitu hapo kiko mahala pake kabisa. Kwa hiyo kama unahitaji ramani zaidi, basi namba ya simu ni hiyo hapo, lakini pia unaweza kutazama ramani kupitia WhatsApp yako kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni rahisi mno, tutumie message WhatsApp kwenye namba ya simu ambayo inaonekana kwenye kioo cha simu yako hapo, ili tukupatie link uweze kujiunga na WhatsApp channel yetu. Karibuni sana.